Jambo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye meza ya habari za magharibi, zikiwa zimetimia saa 7 za mchana saa za Afrika Mashariki, tarehe 22 mwezi Juni mwaka 2026. Mimi ni Juma Ng'etich. Tunang'oa taarifa ambapo Rais William Ruto amewarai wananchi hususan wenye azma ya kuandamana kama ratiba ya maadhimisho ya wale waliopoteza maisha yao kwenye maandamano ya Juni 25 kufanya maandamano kwa amani na kuepuka vurugu, huku akiwataka wawe kipaumbele katika ujenzi wa taifa na sio uvunjaji.
Yours is a free country. You have the freedom to dream, freedom to speak, freedom to become all that you can be. But freedom and responsibility are inseparable. You cannot claim one and reject the other. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. Kenya needs more young people who run towards problems to solve them, not towards trouble to cause it. We need more builders than destroyers, more helpers than bystanders, and more healers than those who cause harm.
Huku maandalizi ya maadhimisho ya kumbukumbu ya maandamano ya Gen Z ya tarehe 25 Juni yakipamba moto, Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli amepinga maandamano hayo akisisitiza kuwa yanaweza kuvuruga shughuli za kiuchumi, kuathiri wafanyikazi na kuwatishia wawekezaji humu nchini.
I want to take this opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th. And if possible, let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. If you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill or finance bill to run the business of the government?
Kwingineko ni kuwa vinara wa upinzani sasa wameitaka serikali kuhakikisha usalama wa waandamanaji wote watakaoshiriki maandamano ya Juni 25, wakisisitiza kuwa haki ya kuandamana kwa amani imelindwa na katiba na hapa haipaswi kuvurugwa kwa namna yoyote.
We do not therefore expect the police to be trigger happy again next Thursday, the 25th, because if they are, they will be held responsible, each one of them. We want Kenyans to actually get note of every trigger happy policeman.
I am concerned about the threats I have had. That there's going to be looting, there's going to be breaking into shops. How do you know? No one has called for that violence. Perhaps the government is actually agitating, or the government is planning violence against the demonstrators.
The right to demonstrate or to protest does not depend on the generosity of the government. It is a right guaranteed by the Constitution, and all Kenyans should be allowed on Thursday to come out and in their own way across the country, in all our counties, to honor these heroes.
The most important statement that Raila made was that there should be justice and accountability in addition to compensation. But we are getting it wrong by beginning the other way round, by offering cash instead of giving justice to the victims of the victims' family.
Kwingineko ni kuwa siasa za ukabila na taarifa za kupotosha zimeweka lawamani, huku viongozi wanaounga mkono utawala wa Rais William Ruto wakiwataka wanasiasa kujikita katika kuimarisha umoja wa taifa. Wakiongozwa na msaidizi wa karibu wa Rais Farouk Kibet katika hafla ya kuwezesha wajane eneo la Shinyalu, viongozi wao wamekosoa upinzani kwa kile walichodai ni siasa za mgawanyiko, wakiangazia miradi ya maendeleo inayotekelezwa magharibi mwa Kenya na kusisitiza kuwa umuhimu wa mjadala wa kitaifa unaotegemea ukweli na sio propaganda.
Wakabila waende wasiende, Waende kabisa. Hapa Shinyalu ni watu ya kwenda mbele. Mtasimama na huyu Ikana aendelee kuomba na kuhakikisha analeta marafiki. Wangapi wanasema tuendelee kwenda mbele? Mimi nikuja hapa Shinyalu tuungane na nyinyi, si ndio? Simbuwerene Abakalenjin wako mlimani hapa, si ni marafiki yenu ama sio? Tunataka hao Bakwasi wawe sawa na nyinyi, si ndio? Wile William Ruto akimaliza, mnataka uongozi ikuje magharibi ama isikuje? Ikuje hapa Western? Hebu nione wale wanasema tuungane mpaka Kenya iwe ni moja. Nataka nisikie mkikemea ukabila, ukabila ishindwe ama isishindwe? Ukabila iende ama wasiende? Wanatangatapa hapa Western, nyinyi mnawaambia namna gani? Washindwe ama wasishindwe? Leo Mluya ni mzuri wakati wewe umefukuzwa kwa serikali. Wakati uko kwa serikali wewe ujali Mluya. Sisi tunakuambia shetani afanye namna gani? Sisi tutasimama na watu ya magharibi, na hatuwezi kusimama tu kwa sababu tunataka kusimama. Tunataka kusimama kwa sababu lazima tusimame na mambo ya maendeleo. Wale wangapi wanasema Kenya iwe moja? Niangalie kwa mkono. Sisi tutashinda hawa watu ambaye kazi yao ni upinzani, hawaleti maendeleo. Wakija hapa Shinyalu, leteni yao kwa shule. Wakija Shinyalu, walete stima. Huyu mbunge ameongea mambo ya stima, ameongea mambo ya barabara. Hii barabara yenu ambaye ilikuwa imewekwa contractor mzembe, mbunge wenu amehakikisha ametolewa ili watu hapa wapate nafasi, badala ya kuenda mpaka kule Chavakali, wapitie hii forest wakienda Kakamega. Hapa Sheywe, watu ya Shinyalu ndio walileta jina Sheywe, ni hivyo ama sivyo? Watu ya Shinyalu wafanyiwe maendeleo sawa na Wakenya wengine. Na mimi nahakikisha kwamba nitarudi Muhonje niangalie hii shule. Uko na viongozi wa maana Kenya kutoka sehemu ya jamii ya Waluya. Tuko na Moses Masika Wetangula. Wapi makofi na nduri ya huyo mungwana? Tuko na Musalia Mudavadi. Wapi makofi ya Musalia Mudavadi? Tuko na Oparanya kutoka hapa. Wapi makofi ya Oparanya? Hawa ndio viongozi ambaye wanaweza kuchukua mamlaka kutoka kwa William Ruto. Na wengine hawajui hata Biblia. Wakati sisi kama Kalenjin tunasema, Biblia inasema penda jirani yako vile unajipenda. Si hiyo imeandikwa kwa Biblia? Iko makosa sisi kupenda watu ya Western? Na Western pia wakitupenda kuna makosa? Hebu wekeni mkono maadui ya maendeleo na watu ya Western waone. Sisi tutasimama kangari, tutasimama mbele ya watu ya hapa Western kuhakikisha kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo. Na hata rais anaunga hao mama wajane. Leo ataleta kitu kupitia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula.
Kwingineko ni kuwa huku taifa likisubiri maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 25 Juni, viongozi wanaounga mkono utawala wa Rais William Ruto sasa wametoa wito wa amani na utulivu, wakiwaonya Wakenya dhidi ya vitendo vinavyoweza kuvuruga shughuli za kiuchumi na kijamii. Wakizungumza katika kaunti ya Narok, viongozi hao wakiongozwa na Farouk Kibet wametetea ajenda ya maendeleo ya serikali, wakikosoa wapinzani kwa kile walichodai ni upotoshaji kuhusu mswada wa fedha na kusisitiza kuwa haki ya kuandamana inapaswa kutekelezwa kwa amani bila kuharibu mali, kuzua fujo au kutatiza shughuli za wananchi.
Ni kaunti itasalia kwa amani na utulivu. Wale wowote ambaye wanakuja kusumbua jamii ya Wamasai, because sisi wote ambaye tuko hapa Narok lazima tutie amri ya kukaa na Wamasai kwa njia ya amani. Huwezi kuheshimu, huwezi kukosa kupatia Wamasai heshima, ulete ujinga yako ya kuleta kiburi mpaka town ya Wamasai. Hiyo tunasema shetani ifanye namna gani? Hey, kama mimi ni Mkale na nimekuja mpaka Narok, niheshimu Wamasai. Ama nyinyi mnasema tulete tabia mbaya? Hey, kama vile huyu askofu alisema alikuanga uji hivi, mimi naweza cheka Mmasai? Si lazima niheshimu yeye. Nikipata kisu ya Masai, na kisu ya Masai inakuanga ya amani. Mimi I have never seen Wamasai wakimisuse visu. Lakini pia inachunga security yao.
Ama gavana ametangaza kila kaunti ichunge watu wao. Na gavana hajachagua watu, amesema it's a cosmopolitan county. Therefore, I need peace for my people. Those neighbors with bad manners, we should stop them. Wale wanakombolewa na pesa ndogo ndogo, those nonsense must stop so that county ya Narok iende mbele. Ni sawa ama si sawa? Ni kwa sababu lazima watu waheshimike. We want heshima kwa county ya Narok. Na mimi tu nimewekwa governor kwa sababu sijawahi ona governor ambaye analinda watu kama huyu, ambaye anasema jamii wasikuzwe, fanyeni biashara. Masai on 25th hiyo inaweza kuwa ni siku ya soko. Wewe unasema Wamasai wasifanye biashara, wewe ni nani ya kuleta tabia mbaya? Washindwe ama wasishindwe? Wekeni sauti ndio hao watu wajue hata hapa Narok mko na sauti. Wakitaka walete kitu inaitwa maendeleo. Hiyo gavana hajawahi kuzuia. Lakini amani ni lazima, vile tumehubiriwa. We want peace. Kuna siku hiyo watu watakuwa wagonjwa, watoto wanaenda shule. Na hii watu ya upinzani lazima tuwaambie, kama hamuna agenda, kama hamuna akili, kama hamuna sera, muko na vita, tunasema shetani afanye nini?
Nataka niseme pole kwa wale ambao walipoteza maisha wakati huo. Lakini mimi nataka kuuliza, tukiwa na tena ati anniversary ya kukumbuka mtu ambaye ameaga dunia ili tuje tena tumwage damu, hiyo ni kweli? Mimi nataka niombe kwa sababu nimeambiwa ya kwamba kuna watu watasafirishwa kutoka kaunti jirani waje waandamane pale kwa town ya Narok. Sisi tuko na shida zetu na hatutaki mtu mwingine atuletee mambo yao. Wacha sisi tutapambana na mambo yetu na watoto wetu na unemployment na hiyo mambo ingine yote. Lakini mambo ya maandamano nataka kutoa onyo na niwaombe watoto wetu. Siku ya tarehe 25 kwa kaunti ya Narok hakuna maandamano. Hakuna. Mimi najua Kilgoris hapa hamkuangi na maandamano, lakini tumekuwa tumepata tabia nyingine. Watu wanatoka kwa hizi kaunti jirani wanaletwa pale waandamane Narok. Hiyo siku usijaribu. Kwa sababu siku ile walikuja maandamano, walikuja wakasimamisha wazungu ambao wanaenda Mara na wanakuja kutupatupa mawe, wanaenda kuiba vitu kwa maduka. Mimi nataka niwatangazie hapa, mwende mfanye maandamano pahali pengine, lakini Narok County town ya Narok itachungwa na askari kwa sababu hatutaki vita yoyote hapa. Mimi kama gavana wa Narok niko na jamii ya Kenya mzima, na mkileta hiyo nyokonyoko ya kukuja kusumbua sumbua watu, kutakuwa na tribal clashes hapa, na mimi sitaki kama gavana wenyu. So hiyo nyokonyoko yenyu na tabia yenyu mbaya mchukue pahali pengine.
Sasa hata naambia hawa ambao wanapanga kutumia propaganda ati kuweka maandamano siku ya tarehe 25. Hata ile mwaka wa 2024 ile finance bill ambayo ilikuwa katika bunge, vipengee ambazo zilikuwa tatanishi tulikuwa tumeziondoa zote, lakini wao wakaendelea kusema ziko ziko, na zingine wanaongeza chumvi kwa vitu ya uongo. Na mimi nashukuru kiongozi wetu wa wengi katika bunge, sababu aliwararua akawararua wakakosa la kusema. Hata hiyo mkiitisha maandamano tarehe 25, tunawauliza mnaitisha maandamano ya nini? Na sisi hatukatazi watu kuandamana sababu sheria inaruhusu. Lakini maandamano ambayo sheria inaruhusu na katiba ni maandamano ambayo unatembea bila silaha na usiharibu nini? Usiharibu mali ya wengine. Lakini tunawaambia kwamba wale ambao watakuja maandamano wamebeba fimbo, panga na mawe, sisi tunaambia serikali na idara yetu ya polisi ikamate hao watu, au si watu ya kuandamana, au ni wahalifu, waweke wapi? Ndani. Si namna hiyo? Na polisi wetu wale wanaandamana peacefully bila silaha, wewe sindikiza hao waandamane, watuambie ni nini wanataka. Na sisi tunajua kwamba wakati unaleta maandamano ya fujo, wakati unaleta uharibifu wa mali, ndio maana maisha ya wale watoto wetu ilipotea. Lakini wewe unajua kwamba ulidanganya watoto Wa wenyewe wakafanya fujo, wakafanya vurugu, wengine wakapoteza maisha. Tena unataka ati kuja kuadhimisha hiyo siku na unadanganya watoto watu wengine pia wakuje walete vurugu, walete uharibifu, pia wapoteze maisha. Hiyo tunawaambia mshindwe katika jina la Yesu Kristo.
Kuna watu wanatumia vijana wetu vibaya. Wanaambia vijana wakate miti, wanaambia vijana wachukue mawe waende wakavunje manyumba ya watu na kuharibu biashara za watu. We want to tell those people, the Bible today has reminded us that the only thing we are supposed to do is kukata miti na kujenga nyumba ya Bwana. Kukata miti na kujenga nchi yetu. Na ndio maana William Ruto anachukua mawe, badala ya kutuma vijana waende wakarushe, yeye anatujengea affordable housing, anatujengea masoko, ndio mama zetu wapate mahali pazuri pa kufanya biashara. But these other people, and I am so shocked, my brother Kimani Ichung'wah, as we knew, wale watu tulikuwa tunajua ni watu wa kutunza mali, ni watu ya mlima. Lakini kuna mtu mmoja amekuja amechochea, saa hizi watu wanaleta fujo instead of protecting businesses, instead of protecting property. Sisi tunawaambia kwa unyenyekevu, acheni vijana wajenge maisha yao, acheni vijana wajenge nyumba zao, si kuwapeleka kwa maandamano, wanaenda kuumizwa, wanaenda kuuliwa, alafu nyinyi mnafurahia. Na ndio maana naambia Gavana Orengo, God, Mungu amekupatia nafasi ya kuwa gavana. Wewe focus na kuhakikisha Siaya kuna madawa. Focus na kuhakikisha vijana wa Siaya wamepata ajira. Si kupeleka vijana kwa vita, kupeleka vijana wakaumizwe, wakati Mungu amekupatia nafasi ya kuhakikisha kwamba maisha ya vijana yamebadilika na ya kwenda mbele. Watu ya Kilgoris, hao watu ya maandamano tunawaambia washindwe. Washindwe kabisa. Na William Ruto ni two term. Ni two term.
Kuna mambo mengi mazuri katika hiyo finance bill ambaye hawa watu ambao hawana agenda wanaendelea kudanganya watu, na sisi hatutawapatia nafasi kamwe, kwa sababu sisi ni watu tumesoma, sisi ni watu tunaelewa, na tunataka kuongoza taifa hili likiongozwa na William Samoei Ruto kupeleka to another level.
Sadakta mpenzi mtazamaji, kufikia hapo ndipo nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirejea nitakuwa na taarifa kwa kina. Usikwende mbali.